Uasin Gishu.
Mtoto mmoja amethibitishwa kufariki huku wengine wakiendelea kulazwa katika hospitali ya Tenwek kwa kile kinaaminika kuwa athari ya chanjo waliopokea katika hospitali moja mjini Bomet. Kwa mujibu wa daktari wa watoto katika hospitali ya Tenwek, watoto hao wanne walifikishwa hospitalini wakiwa na uchungu na uvimbe kwenye sehemu ambazo walidungwa ama walipata chanjo. Sasa serikali ya Bomet imelazimika kuahirisha utoaji chanjo ambao waliopangiwa kufanyika Ijumaa hii ili kutoa fursa ya uchunguzi.
Nilikuwa na watoto wawili ambao ni mapacha. Mmoja aliitwa Joy, mwingine anaitwa Dorcas. So mmoja wao walikuwa mapacha na mmoja wao aliweza kuaga kutokana na hiyo chanjo ambayo alipewa. So tunashuku pengine dawa ambayo ni vaccine ambayo alipewa ni dawa ambayo ni pengine ni expired ama ni vile ilifanyiwa preservation haikupreserviwa vizuri.
My name is Dr. Carolyn Stickney, and I am the pediatrician currently caring for children in the inpatient ward at Tenwek and here in Bomet. We have seen 4 children now who have had what seems like a reaction after receiving MMR vaccine.